Tumewaita hapa kuwapa taarifa juu ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu. Kwa ushirikiano wa idara ya uhamiaji na jeshi la polisi, leo tarehe 17 mwezi wa 6 2021 kwenye majira ya saa 11 alfajiri eneo la Msolwa Chalinze, tumekamata wahamiaji haramu 54, wote wanaume raia wa Ethiopia. Wahamiaji haramu hawa walikuwa wamepakiwa kwenye lori
Lakini kwa ndani wako binadamu. Sasa tunatoa wito kwa mmiliki wa gari hili ajisalimishe jeshi la polisi mara moja, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mmiliki pamoja na wahusika ambao wanaendeleza mchezo huu ambao unatugharimu taifa fedha nyingi.
lenye namba za usajili T 191 AYD aina ya Scania lililokuwa likitokea Bagamoyo kuelekea Tunduma mkoani Songwe. Lori hili lilikuwa limebeba magodoro kwa nyuma na ndani yake ndio kulikuwa na wahamiaji haramu wamefichwa mbele kule. Pamoja na wahamiaji haramu hawa tunawashikilia dereva wa lori na wakala wa usafirishaji wa wahamiaji haramu ambao wote ni raia wa Tanzania. Hao watu wawili watuhumiwa na kielelezo ambacho ni lori vinashikiliwa hadi sasa.
Wakati huo huo, jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Chalinze linamshikilia mtuhumiwa mmoja kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya aina ya bangi gunia 3 kwa kutumia pikipiki yenye namba MC 861 BYZ aina ya Sunlarge iliyokuwa inasafirishwa kutoka Morogoro kwenda Kiwangwa Bagamoyo. Mtuhumiwa anashikiliwa kwa mahojiano zaidi.
Hatua ambazo tutachukua, watuhumiwa wote hao waliotajwa hapa, wa Ethiopia hao, wa Tanzania pamoja na huyo wa bangi, watafikishwa mahakamani taratibu zikikamilika, lakini tutawafikisha haraka inavyowezekana kwa mujibu wa sheria.
Tunatoa wito, tunaomba wakazi wa mkoa wa Pwani waendelee kutupa taarifa juu ya uwepo wa wahamiaji haramu wanaosafirisha au kuwahifadhi, nasi tutazifanyia kazi taarifa hizo kwa usiri mkubwa na kwa haraka. Pia tunataka mmiliki wa lori hilo ajisalimishe polisi mara moja.
Tunachoweza kusema hapo ni kwamba vyombo vya ulinzi vimejipanga, na kwa kutumia taarifa tunazozipata vyombo vyote, sisi polisi na vyombo vingine, ni kwamba tuna uhakika tutawadhibiti watu hawa wasiendelee kuingia nchini au wasivuke nchi yetu kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo ni imani yetu, kama tulivyosema, wito ulivyotolewa hapa, tunaomba wananchi wa mkoa wa Pwani waendelee kutupa taarifa, na taarifa hizo sisi tutazitumia kuwakamata watu hawa. Hatutomtaja mtu, ndio maana ikasisitizwa kwamba tutatumia taarifa hizi kwa usiri na kwa haraka kuzifanyia kazi. Lakini watu wengi wanatumia usafiri wa bahari, inaonekana ndio rahisi, na eneo hili la Sadani hili linatumika sana kwa sababu kuna mapori mengi pale. Kwa hiyo watu hawa wakishushwa kwenye maji wanaingia hapo maeneo ya Mto Wami, Mto Ruvu, wanaingia kwenye Mto Ruvu. Kwa hiyo maeneo yale ndio wanatumia sana kujifichia. Lakini sisi kama vyombo vya ulinzi tunahakikisha tutafanya doria kila wakati na kuwakamata.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.